Na mada ambayo tutazungumzia, tutakuwa na kitabu ambacho ni jalil, kitabu ambacho ni kitukufu, kitabu cha sifat salati nabii sallallahu alayhi wasallam min awwaliha ila akhiriha kaannaka taraha. Sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam min awwaliha, kuanzia mwanzo swala hiyo, ila akhiriha, mpaka mwisho wa swala hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaannaka taraha, kana kwamba hiyo swala ya Mtume unaiona. Hiyo ni kitabu ambacho tutakuwa nacho insha Allah. Allah tuwafikishe, tutakuja nacho siku ya Jumamosi tuzungumzie ya sala, na tutaanza na mukaddima wa kujua maana sala, neno sala lina maana gani. Kitu ambacho watu hawajaelewa katika kunyosha safu ni mambo mengi. Miongoni mwa jambo la kwanza ambalo watu hawajaelewa ni namna ya kulinganisha miguu na mabega, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wahadhu baina almanakib wal aqdam. Watu hili neno hawajalielewa. Watu wanaelewa hadhu baina almanakib wal aqdam ni kwamba mabega yagusane tu, si kugusana mabega tu, bali wewe mwenyewe pale uliposimama kwanza ulingane mabega yako, kipimo cha mabega. Yani mfano mabega yako ukipima, ukakuta wewe mabega yako yanachukua futi 1.5 kuanzia hapa mpaka hapa. Unaona? Pia miguu yako ukisimama inabidi ichukue nafasi ya futi 1.5. Hatua tatu ambayo inafuata katika kulinganisha mabega na miguu, mtu akishalinganisha mabega na miguu ahakikishe hivi vidole vyake vimeangalia kibla. Hiyo ni hatua ya tatu hiyo. Vikishaangalia kibla, yani usilazimishe kukaa hivi. Kuna watu wengine kwa sababu ya kupenda kulinganisha safu, unakuta miguu yake imeshakaa hivi ili aweze kulingana na mwenzake ambaye amekaa hivi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala: Alif Lam Mim dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: buniya al-islam ala khamsin: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah wa sawmi Ramadan wa hajji baiti llah in istata'ta ilayhi sabila. Alhadith rawahu al-Imam al-Bukhari an Ibn Umar. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninapenda kuchukua fursa hii kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Pili, ninamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye amenijalia mimi Kukutana na nyinyi katika msikiti huu Masjidi Sunna Kisimani mara nyingine kwa ajili ya kukumbushana mambo ambayo yanayohusu dini yetu. Siku hii ya leo ambayo ni masaa yaumu sabti au lailatul ahadi, leo ni jioni ya siku ya Jumamosi na ni usiku wa Jumapili. Tutakuwa tunaanza maudhu mpya na muhimu sana ambayo inampasa kila Muislamu aifahamu na aichunge na asiweze kuitekeleza isipokuwa kama ambavyo amemfundisha Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunatambua kwamba kile ambacho kimetukusanya hapa msikitini, ijtama'na liibadatin adhima, tumejikusanya kwa ajili ya ibada tukufu, ala wa hiya sala, na ibada yenyewe ni sala. Wasala, na sala yenyewe allati ijtama'na fi hadha albayt liajliha wa liiqamatiha, na sala yenyewe ambao tumejikusanya katika nyumba hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, liajliha, kwa ajili yake, waliiqamatiha, na kwa ajili ya kuisimamisha sala hiyo na kuitekeleza. A'dhamu ibada bal ra's kulli ibada, sala hii ndiyo kiongozi wa ibada zote, bali ndicho kichwa cha ibada zote ambazo tunazitekeleza. Na ibada yoyote ambayo unaitekeleza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la budda an takuna laha alaqa bi as-sala, lazima ibada hiyo iwe na uhusiano na sala, kiasi kwamba ibada hii ambayo tutakuja kuizungumzia hapa kuanzia leo, ambayo siku ya Jumamosi, ni ibada ambayo lau ukitekeleza ibada nyingine zote ukaiacha ibada hii, hizo ibada haziwezi kuzingatiwa na haziwezi kubaliwa. Lakini ibada hii ambayo utaitekeleza, ambayo ni ibada ya sala, unaweza kuitekeleza na ukawa hujapata uwezo wa kutekeleza ibada nyingine. Tutoe mfano, leo kama ukiwa una uwezo wa mali, Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia mali, na hiyo mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia mali hiyo, tunfiqu minhu sirran wa jahla, ukawa unatoa katika mali hiyo sirran wa jahra, unatoa mali hiyo kwa siri wa jahra, na unatoa kwa wazi, lailan wa nahara, unatoa katika mali hiyo usiku na mchana. Walakinaka la tahtamu bilibadati alazima allati hiya sala, lakini ikawa wewe hauchungi na haujali na utilii muhimu wa ibada hii ambayo ni ya sala, lam tuqbal minka tilka sadaqat wala tilka zakawat, hizo zaka ambazo unazitoa na hizo sadaka ambazo unazitoa hazitokubalika mpaka ziwe zimeshapata msingi wa kwanza ambao ni sala. Ndani ya mukaddima tukataja al-ayati al-awwal min surati al-Baqara, tukataja aya za mwanzo katika surati al-Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Alif Lam Mim, Alif Lam Mim. Hizo ni herufi ambazo ni tatu miongoni mwa herufi za Qur'an, na hizi ni herufi ambazo zinaitwa muqattaat, ni herufi ambazo ziko ndani ya sura nyingi miongoni mwa sura za Qur'an, na ni miongoni mwa aya ambazo la yaarifu maanaha illa munziluha, hakuna ambaye anajua maana ya aya hizi isipokuwa yule ambaye ameziteremsha, wa qailuha, na yule ambaye amesema, ala wa huwa Allahu tabaraka wa taala, naye ni Allah tabaraka wa taala. Fa innaha la taqbalu at-ta'wil, aya hizi hazikubali taawili ya mtu, hazikubali ujanja wa mtu aweze kuzitafutia maana yake.
Wewe utajaribu kutengeneza mfano. Kuna wale ambao wakajaribu kutoa mfano neno swad, akasema hii swad yani maana yake ni sahih. Haya, Taha, wakasema Taha nani? Akasema Taha huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa majina ya mtume ukiangalia katika baadhi ya masahafu utakuta kuna Taha, kwamba ni jina la nani? Ni jina la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini alulama arrabbaniyin, lakini maulama ambao ni wacha Mungu wa kikweli, qalu, wamesema lam yathbut min asma'i nabii sallallahu alayhi wasallam ismu Taha, haijathibiti miongoni mwa majina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba anaitwa Taha. Kwa nini walijaribu kusema Taha ni jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ukasema kwa sababu Allah ndani ya hiyo surati Taha akasema Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Wakasema kwa sababu kuna neno Taha na Allah anasema hatukuteremsha kwako, yani ewe Taha, hatukuteremsha kwako Qur'ani litashqa, ili uweze kupata uzito, uweze kupata tabu, kupata usumbufu katika maisha. Illa tadhkiratan liman yakhsha, Qur'ani hii tumeiteremsha iwe ni ukumbusho, ni mafunzo kwa yule ambaye anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu katika imani, hili neno halipatikani katika hii surati Taha kwamba ndo ikaja ma anzalna alaika peke yake, kwamba ndo ikaja dhamir au pronoun ambayo inarudi kwa mtume. La, hizi zimekuja katika maneno mengine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hii suratul Baqara ambayo tumeisoma, Alif Lam Mim dhalika alkitab la raiba fihi. Alif Lam Mim, Allah ndiye ambaye anajua maana yake. Dhalika alkitab, hicho kitabu, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, na kitabu hicho ni mwongozo kwa wale ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanafuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na wanaacha makatazo yake Allah tabaraka wa ta'ala. Alladhina yu'minuna bima unzila ilaika. Sasa hapa si kuna ilaika, ina maana hii ilaika ni ile alif lam mim. Ina maana mtume pia miongoni mwa majina yake ni alif lam mim. Sasa talama qabilu dhalik fala budda an yaqbalu hadha, maadam wamekubali jambo ile kwamba Taha ni miongoni mwa majina ya mtume, pia na hao hawana budi ya kukubali kwamba alif lam mim ni miongoni mwa majina nani? Ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema Tasin mim kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Tasin mim kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Tasin mim. Kwa hiyo mtume ni Tasin mim. Ewe Tasin mim, sikia, kitabun anzalnahu ilayka mubarak, hiki ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako mubarak, ambacho ndani yake kina baraka. Tutakubali? Hatutakubali. Kwa sababu hatuwezi kukubali hii, pia tusilazimishe ma anzalna alaika kwamba inarudi kwa Taha. La, hii inarudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, na si lazima irudi kwa Taha kwamba ni jina la mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiangalia katika wale ambao wameandika baadhi ya vitabu wametumia jina Taha kwamba ni jina la mtume sallallahu alaihi wasallam, bali katika haya vitabu ambavyo vimeandikwa vya nathri, baadhi ya elimu za kama usulul fiqh, wametaja mtume wakamwita Taha Ahmada, Taha Ahmada, Taha Ahmada, kwamba Taha ni jina la mtume Ahmad ambaye anaitwa Ahmad. Jina la Ahmad ni jina ambalo limethibiti, bali limethibiti hata ndani ya Qur'an. Nafikiri ndugu zangu, kuna aya ambayo ndani ya Qur'ani tunajua jina la mtume anaitwa Ahmad. Tunaikumbuka hiyo aya? Ha? Allah anasemaje ndani ya Qur'an? Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Isa ibn Maryam alayhi wa ala ummihi as-salatu wassalam, anasema mwenyewe Ya bani Israil, enyi wana wa Israil. Wana wa Israil. Ndani ya Qur'ani Allah anasema Israil. Huyu Israili tunamjua ni nani? Naam, Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhimus salam. Huyo ndiye ambaye anaitwa Israil. Na kuna maelezo mengi limadha sumia Israil, wakasema kwa sababu yeye alikuwa anatembea sana usiku, akaita Israil. Na haya maneno ambayo mnayaona Israil, Israfil, Mikail, Jibrail, maneno haya asili yake ni katika maneno ya watu ambao ni Waibrania. Ni kalimat Ibrania, laysat Arabia, si maneno ambayo ni ya Kiarabu. Taib, tuzungumzie aya ambazo tuko nazo. Sifa ya kwanza ya waumini ambayo wamepawa, waumini wa kikweli, alladhina yu'minuna bima unzila ilaik wama unzila min qablik. Waumini wa kikweli alladhina yuqimuna as-salat, Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salat. Waumini wa kikweli ni wale ambao yu'minuna bilghaib, wanaamini mambo ambayo ni ya ghaib, ambayo Allah amewaeleza, ambayo hawajayaona, lakini ndani ya nyoyo zao yako, ni kwamba ni imani ya kikweli. Na ndugu zangu katika imani, tukizungumzia kuamini ghaib, si lazima kwamba kila kitu ambacho tunakiamini huwa tunakiona. Hayo si mambo ya dini peke yake, bali mpaka katika mambo ya kidunia kuna mambo mengi ambayo tunayaamini na sisi hatufanyi nini? Hatuyaoni. Tutoe mfano mdogo katika mambo ambayo tunayaamini kwamba yako na hatuyaoni. Tuzungumzie mfano visima ambavyo vinachimbwa kwenye majumba. Jamani, mna visima kwenye majumba? Hivyo visima wakati mnachimba maji, imani ya kikweli ambayo mliamini kwamba hapo kuna maji ni ipi? Utasema mimi nilileta watu wakapima. Yaani wewe ukaweza kuamini kwamba ule mtambo ambao umeweka juu ya ardhi kwamba chini kuna maji, ukauamini na ukashindwa kuamini kwamba kuna malaika. Hebu fikiria, umeweza kuchimba futi zaidi ya 70, watu wamechimba sehemu nyingine mpaka futi 100 kwa ajili ya kutafuta maji, ukaweza kuamini tu kwamba maji nitayapata. Lakini ukiambiwa kuna malaika unakataa kuamini, unataka uwaone. Hiyo tu imeisha. Wale ambao wanachimba madini ambao kwenye mashimo ya migodi huko, mfano kama maeneo ya Kwale huko ambako watu sasa hivi wako wanakimbia kimbia huko, wako wanachimba madini huko. Wewe utatoka huku maeneo ya Kisimani uende na wewe kubangaiza huko kutafuta kuchimba chimba angalau unaweza kupata madini huko. Wenzako ambao umewakuta washaingia mashimoni huko ndani kabisa, ukiwauliza vipi kuna chochote, ukasema bado, na wana miezi kama 5, wengine wana mwaka mzima. Kuna chochote ambacho umepata? Sema bado hatujapata. Lakini imani si wako nayo. Hii ni imani bilghaibi au sio imani bilghaib? Hii ni imani bilghaib. Mtu umepambana mwaka mzima, unatoa mchanga unaotoa nje, mchanga unaotoa nje, bado hujapata chochote, lakini una imani ya kwamba ipo siku utapata. Ukiambiwa uamini kwamba katika kaburi kuna malaika ambao watakuja kukuketisha katika kaburi, unakataa. Kule kwenye mgodi ambako unakuwa umeingia kwenye shimo, huwa ukai? Huwa ukai? Mwaka 2008 mlisikia habari kule Tanzania, kuna muda mgodi sehemu za Arusha mvua ilinyesha. Mvua iliponyesha ule mgodi ukapasuka, maji yamekuja mengi yakaingia kwenye shimo la mgodi huko, sehemu ya kuchimba madini huko. Yaani vifusi vya mchanga vikawafunika watu, si watu 10 au watu 20, watu wengi, yani zaidi ya watu 300 na watu wamefukiwa huko. Kitu gani ambacho kimewafukia huko chini? Si ni jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala. Mvua tu, mvua imenyesha, na ilikuwa ikinyesha toka zamani, si kwamba imenyesha siku hiyo peke yake, ilikuwa ikinyesha, maji yanapita yanaenda zake, lakini siku hiyo Allah kaiamrisha wakute chini, yakawafuata huko. Tena maji yakienda yaendi peke yake, yanaenda na mawe, yanaenda na miti, yanaenda na magongo, yanaenda kila kitu. Maji yakawafuata huko chini. Inafikia mtu anakimbia, Mpaka anapanda anaingia kwenye jiwe huko, maji yanakuja anaishi hapo hapo, yeye yuko pale peke yake. Baada ya wiki mzima watu wanachimba, wanatoa mawe, wanatoa vifusi, wanatoa mchanga, wanatoa magogo ya miti, wanakuta mtu yuko pale bado yuko hai wiki mzima. Alafu ukiambia amini bil ghaib, amini bil ghaib kwamba kuna adhabu ya kaburi, unakataa. Hiyo adhabu ilikuwa inakuta wapi? Kuna kaburi zaidi ya hiyo? Ndugu zangu, kuna kaburi zaidi ya futi zaidi ya 5,000 ambazo zimechimbwa, mtu akaenda chini huko. Yaani mtu ametoka hapa yuko kisimani. Kisimani huko, tena si kule kabisa kwenye uwanja wa Freetown, amezamia hapa. Na yuko hapo hapo tu kwenye kishimo tu hapo chini huko, kwenye hizo futi 5,000 3,000. Alafu ashatoka huko, unamwambia ndugu yangu amini kuna adhabu ya kaburi, anakataa. Kama hutaki kuamini kuna adhabu ya kaburi, kilichokuwa kimekuweka pale nini? Ndugu zangu katika imani, tuna baadhi ya matukio ambayo ni ya wazi ya kuweza kuamini mambo ambayo ni ya ghaibu. Wayuqimuna sala, na waumini wa kikweli huwa wanasimamisha sala. Hii ndiyo sifa ambayo imetukusanya hapa na ambayo tunaizungumzia, iqamatu sala, kusimamisha sala. Pia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, bunya alislam ala khams, Uislamu umejengwa katika mambo matano. Ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kushuhudia kikweli, kushuhudia kwa moyo wako na ukatamka kwa ulimi wako na ukatekeleza kwa vitendo vyako ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wa anna Muhammadan rasulullah, na ukashuhudia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mtume wa Allah, mtume wa Allah ambaye ni akhiru rusul, ndiye mtume wa mwisho, la nabiyya ba'dahu, na hakuna mtume mwingine baada yake. Na maulama wakasema, man amana binubuwati Muhammadin walam yu'min bi khatamiyati nubuwatihi lam yakun mu'minan bihi, yoyote ambaye ataamini kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume, lakini hakuamini kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho, bado anakuwa hajaamini utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno hayo ndugu zangu tumeyafahamu. We ukiamini kwamba mtume Muhammad ni kweli ni mtume, lakini ukasema la, lakini si mtume wa mwisho, huyo ni mtume kweli, lakini yawezekana akaja mtume mwingine baada yake, bado unakuwa hujaamini mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walihadha, na kwa sababu hiyo ndio maana maulama wakaeleza katika vitabu vyao katika kuzungumzia tauhid hizi shahada mbili, wakasema hizi shahada mbili zinapatikana ndani yake mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo ambayo yanapatikana ndani yake ni maarifat anwa'i tauhid. Lazima mtu atambue aina za tauhid, kwa sababu hizi neno shahada zote ni tauhidi. Shahadatu an la ilaha illa Allah ni tauhid, na shahadatu anna Muhammadan rasulullah pia ni tauhid. Lakini tauhidi kivipi? Wewe ukimwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah ndiye Mola ambaye amekuumba wewe na akaniumba mimi na akaumba viumbe wote na ulimwengu mzima ambao tunaishi, hakuna vitu vingine isipokuwa ni viwili, ni khaliq wa makhluq, ni muumba na viumbe, hakuna kitu kingine. Khaliq wa makhluq. Wama min khaliqin illa Allah, huamini hakuna muumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana wama siwahu makhluq, na kitu kingine ambacho sio Allah kimeumbwa. Tayib, ma min khaliqin illa Allah. Baada ya kuamini hivyo, unaamini pia kwamba huyu Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi ikhtara Muhammadan liyakuna akhira rusul. Allah ndiye ambaye amemchagua huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam liyakuna akhira rusul, ili mtume awe ndiye mtume wa mwisho, akhira rusul.
Na ikiwa huyu Mtume Muhammad ni akhir rusul, pia lazima na yeye ana tauhidi yake inaitwa tauhidi almutabaa. Tauhidi almutabaa ni kumpwekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumfuata. Utambue kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah kamsifu akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana, hakika mlikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mna kiigizo chema. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, kwa yule ambaye anamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atakutana naye, wal yawmal akhir, na anataraji kwamba kuna siku ambayo ni ya mwisho, wa dhakara Allah kathira, na akamtaja Allah kwa wingi. Sasa ndani ya aya hii tunatambua kwamba kuna kitu inaitwa tauhidul mutabaa, umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma jaa bihi, kwa yote ambaye amekuja nayo. Wa mimma jaa bihi, na miongoni mwa mambo ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaa bisala, amekuja na ibada ya sala, amekuja na ibada ya sala, sala ambayo mahama sallaina, kivyovyote ambavyo tutaswali, falan nakhluwa min al-akhta, hatuwezi tukaacha kuwa na makosa. Makosa bado tutakuwa nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ibada ya sala namna tunavyoiswali, talaqaina wa taqalladna abaana wa ajdadana, sisi tumechukua mienendo na sampuli za kuswali kutoka kwa baba zetu na kutoka kwa babu zetu. Unarukuu vipi? Unarukuu kwa sababu unarukuu. Kwa nini unarukuu hivyo? Sasa hilo ni swali hilo. Tena mtu anaona yani hilo ni swali la kuuliza hilo. Yani narukuu vipi? Wewe unasujudu vipi? Inawezekana mtu ambaye hivi wewe unasujudu vipi? Ndugu yangu wewe. Hivi unadharau nini wewe? Yaani muda wote mimi naswali mpaka sasa hivi na mvi kwenye ndevu zangu unaniuliza nasujudu vipi mimi? Ha? Wallahi yani si jambo la ajabu mtu akakwambia hivi yani. Hii swali ni sawasawa na swali ambayo siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko pamoja na masahaba katika Hijjatul Wadaa. Alipokuwa na masahaba katika Hijjatul Wadaa akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, khudhu al-ilma qabla an yuqbad al-ilm wa qabla an yurfa al-ilm. Jamani, jamani, chukueni elimu, someni elimu kabla an yuqbad al-ilm, kabla ya elimu hiyo kuchukuliwa, wa kabla an yurfa al-ilm, na kabla ya elimu hiyo kunyanyuliwa. Abu Darda anasema sisi, wa kana dhalika ba'da an anzala Allahu ala nabiyihi qawlahu, na maneno haya mtume anayasema chukueni elimu baada ya kuteremsha kwake aya ambayo inasema ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya in tubda lakum tasukum, enyi ambao mmeamini msipende kuuliza uliza baadhi ya mambo ambayo mkiambiwa yatafanini, yatawaudhi. Fakunna qad karahna au karihna musaalati nabii sallallahu alaihi wasallam, na sisi tayari tulikuwa tushachukia kumuuliza mtume maswali, tushachukia. Manake Allah ashateremsha aya hii, msiulize sana maswali ambayo mkielezwa yatawakera. Kwa sababu masahaba walikuwa wanamuuliza mtume maswali ambayo wewe sasa hivi huwezi ukamuuliza mtu. Mtu mfano anakuja kwa mtume anasema, ya Rasulullah, hebu nieleze amin ahli aljanna au min ahli nar, hebu niambie mimi ni katika watu wa peponi au watu wa motoni. Mwingine anakuja anamwambia, ya Rasulullah, aabi fil janna au fil nar, je, baba yangu yuko peponi au yuko motoni? Mwingine anakuja anasema, ya Rasulullah, man abi, Mtume hebu niambie baba yangu ni nani? Sasa hiyo si ni balaa swali kama hilo. Na unavyojua zama za kijahilia watu Waarabu walikuwa na desturi za baadhi ya mambo, mfano itikhadhi al-akhdan. Yani mtu Waarabu walikuwa na tabia nyingine, mfano kuna mwanamke mmoja mfano Kisimani, mwanamke huyo ana wanaume kama watano. Unaona? Mwanamke huyo yeye ana nyumba yake nzuri, haina neno yani. Lakini wanaume hao watano wote wanakuja wanatembea naye. Sasa yawezekana mwanamke huyo akabeba mimba kulingana na yale matendo ambayo anatenda na hao wanaume watano. Fatahmil, akabeba. Baada ya kubeba, fatakhtar min haula man tara minhu sharafa ghina, Akaangalia mwanamke miongoni mwa watu hao watano, nani ambaye anaona kidogo yani hali yake si mbaya kiuchumi. Unaona? Akimwangalia anasema, sikia nikwambie, usione hivi mimi nimebeba. Huyu mtoto ni wako. Kwa sababu ameona amemchagua miongoni mwa wale watano. Sasa yawezekana huyu ambaye ameuliza man abi ni miongoni mwa watoto ambao wamezaliwa kwa njia kama hiyo. Sasa unauliza babangu ni nani? Mtume akakueleza baba yako ni fulani na umezaliwa kwa sababu fulani fulani fulani, mama yako alikuwa hivi na hivi na hivi. Si ni kero hiyo? La tasalu an ashya'in tubda lakum tasukum. Bas masahaba ikabidi watengeneze njia ya kufanya. Hadithi hii utaipata katika Musnad Imam Ahmad na pia na Sunan Darimi. Wakamtafuta mbedui mmoja, na haya mambo nishayoyatajia hapa kwamba masahaba kuna muda walikuwa wanashindwa kumuuliza mtume maswali, wanatamani siku moja mbedui aje awatembelee, alafu yule mbedui ndio aulize. Unaona, kwa sababu wabedui walikuwa hawana haya katika kuuliza swali, anaweza akauliza swali mpaka masahaba wote wakainama. Unaona? Sasa anasema yule sahaba, anasema fajaana arabi, akaja yule mbedui, tukamuita, tulipomuita faamamnahu, tukampigisha kilemba cha kisawasawa, tukamzungusha na joho kubwa, alafu tukamwambia idhhab ila rasulillah, hebu nenda kwa mtume. Maanake ukienda kwa mazingira ambayo ni mabaya mabaya, inawezekana akakataa. Maanake ilikuwa ni hijatul wadai na watu wamejaa, watu wamejaa, na watu katika ibada ya haji wamechoka. Sasa ukienda kwa nidhamu zako za kibedui bedui, inawezekana ukamkera mtume. Hebu nenda kidogo na nidhamu. Kafunga funga vizuri nini. Akaenda akauliza, ya Rasulullah, ewe mtume, fa kaifa yuqbadhu alilm, vipi elimu ambayo tunayo itaweza kuchukuliwa? Waqad taallamnaha, na tumeshajifunza elimu hiyo. Wa bainana almasahif, na sisi tuko na misahafu kama mnavyoiona hii msikitini. Waallamnaha auladana, na tumefundisha elimu hiyo watoto wetu, wadhararina, na wajukuu zetu, wanisaana, na wake zetu. Vipi elimu itaweza kuchukuliwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa swali kama ile ambalo ameulizwa akawa amekasirika. Amekasirika kwa sababu amekasirika, akamwambia thaklatika ummuk. Yani neno thaklatika ummuka Waarabu wanalitumia kwa njia ambayo si ya kukuombea, lakini maana yake ni kwamba mama yako akukose. Yani almar'atu thakla ni yule mwanamke ambaye akizaa watoto wao wanakufa. Akizaa watoto wanakufa, anaita almar'atu thakla. Na Waarabu wana msemo wao wanasema an-naihatu thakla laysat kalmustajara, kwamba mwanamke anayeomboleza kwa kufiliwa na wanaye si sawa na yule ambaye amekodishwa. Na hapa pia tunajua tabia fulani Waarabu walikuwa nazo zamani. Inawezekana hata mazingira ambayo tunaishi ya mambo yako. Yani kuna familia fulani wakipatwa na msiba hawafurahi mpaka barabara zifungwe. Hiyo ndio furaha yao, yani huu ndio msiba wa family fulani bana. Royal family zile. Kwa hiyo barabara zinafungwa, alafu wanatafuta wanawake kama 50 mtaani, wanapigwa 200 200. Alafu wanaambia hebu lieni. Lieni watu wajue kwamba sisi ni akina nani hapa. Sisi ndio tumepata msiba sisi. Unaona? Wanawake hapo wanalia, wanagaragara. Sasa lakini mwanamke mmoja aliwahi ambiwa, mbona we uliwe na umefiliwa na mtoto wako na tunaona nje watu wanalia? Yule mwanamke akamwambia, annaihatu thakla, jamani sikieni. Mwanamke ambaye analia kwa kufiliwa na mwanae laysat kalmustajara, si sawa na aliyekodishwa. Yule ambaye amekodishwa anajua yuko kazini pale, lakini mimi nishalia tayari hapa sasa na Allah amenipa utulivu kidogo, lakini inawezekana mkaona naanza tena hapa kulingana na mawazo. Sasa wale ambao wamekodishwa hawalii kimawazo, bali wanalia kwa sababu ya 200 ambazo wamepawa. Taib. Wa hakadha, mambo yote ya kukodishwa huwa yako hivyo. Hata ndani ya siasa huwa iko hivyo hivyo. Wale ambao wanakuwa wamepewa 200 kujaza barabara kwenye campaign, yule mtu akikosa kiti watu wanarudi masokoni tu, majumbani, wanafanya kazi zao, yeye anarudi nyumbani peke yake.
Utaona anakuja kupewa pole na wale waliompa 200. Lakini anaihatu thakala laysat kalmustajab. Tukirudi ndani ya maudhui yetu ambako leo tunazungumzia mambo ya ahamia, umuhimu wa hii elimu ambayo tutakuja kuzungumzia hapa, ya ahamia ya kujua ibada ya sala. Tuzungumzie jambo jingine ya fadlu as-sala wa manzilatuha fil Islam, fadlu ya sala wa manzilatuha fil Islam, na cheo chake katika Uislamu. Kwanza hii sala ambayo tunaizungumzia rukun min arkani lislam, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Thania, jambo la pili, sala ruknun athani, arruknu thani ni nguzo ya pili baada shahadataini, baada ya shahada mbili. Thalithan, jambo la tatu, lam yajid ay ruknin min arkani lislam sharafan mithlu ma wajadaha sala, hakuna nguzo ambayo ni ya Uislamu ambayo imepata cheo na daraja kama nguzo ya sala. Kwa sababu gani? Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam aqada rihla samawiya, Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga safari, tena si safari ya ardhini, rihla samawiya, safari ya mbinguni, liyatalaqa hadhihi alibada, ili aichukue hii ibada ya sala. Si sawa na zaka, si sawa na haji, bali si sawa mpaka na shahada mbili, si sawa hata mpaka na shahada mbili. Lakini sala Allah subhanahu wa ta'ala amempatia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwandalia safari ambayo ni tukufu, safari ambayo Waislamu hatutoisahau katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka katika mji wa Makka, kafunga safari kaenda mpaka Baitul Maqdis, na hakurudi tena Baitul Maqdis mpaka akaondoka duniani. Yani kafunga safari ya ardhini na ya mbinguni ambayo hakuifunga tena. Taib, tena akiwa anajiona ni mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio nasafiri hivi. Swala hii, angalia uhusiano wa ibada ya sala na kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaja katika hadithi anasema, waju'ilat qurratu aini fi salah, na kipambazo cha jicho langu, kitulizo cha moyo wangu, yani kitu ambacho nikikifanya huwa nasikia roho yangu imeburudika na imetulia, hakuna sehemu ambapo nakipata kama ninapokipata katika swala. Sasa jiulize, limadha ja'ala Allahu as-salat qurrata aini nabii sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini Allah amejalia hii sala ndicho kitulizo cha jicho la Mtume? Na uhusiano wake na safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda mbinguni ni upi? Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake ya kwenda mbinguni, kana dhalika baada 12 sana, ilikuwa ni baada ya miaka 12 Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume. Na hapo ni baada ya mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam Khadija bint Khuwailid kufa. Baada ya Khadija kufariki radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka akajiona ni mpweke. Mtume akawa na huzuni. Hapo tena akafa Abu Talib, ami yake Mtume, ambaye alikuwa ndio ndugu yake Mtume ambaye amebaki, baba yake Mtume ambaye amebaki. Hakuna ambaye alikuwa anamjua yuko karibu na yeye kama Abi Talib. Sasa angalia vitu viwili vimeondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo ni katika kulingana na da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa azauja wal am kana asasi ad-da'wa. Hizi zilikuwa ni nguzo za da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nguzo muhimu sana. Mtume alikuwa afanye da'wa sehemu yoyote mpaka ametoka nyumbani, ameaga, ametoka nyumbani, mke wake anajua sasa mume wangu ametoka, ameenda sehemu fulani. Abu Talib anajua sasa Muhammad ibn akhi ametoka, ameenda sehemu fulani kufanya da'wa, na anajua chochote ambacho kitatokea hawa wawili watakuwa ndo wa kwanza kumkimbilia na kumtuliza moyo. Lakini watu hawa washakufa. Baada ya kufa, Maudhi na kero zikajaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanamsumbua kupita kiasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka hapa akaenda Taif, kaondoka Maka akaenda Taif. Kafika huko hakurudishwa tena na tende, hakurudishwa na punda kwamba kapewa fea mfano, hakupewa fea, bali amerudishwa na mawe. Karudishwa na mawe ya kisawasawa, si yale mawe ya kufukuza nenda nenda, yale mawe ya kupiga mwizi. Kapigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka miguu yake ikawa inatoka damu, miguu inavuja. Wewe fikiria mawe ambayo yameweza kufikia miguuni na miguu kupasuka, ina maana sasa kwenye mabega ashakula mawe mengi hapo. Yale ya mabega ndio sihesabu, ashakula mawe mengi kwa sababu hakuna jiwe ambalo linarushwa hivi kwenda kwenye goti. Au jiwe linarushwa hivyo ndugu zangu? Yaani unasema kwenye magoti na miundi. Jiwe linakuja kwa juu. Sasa likija kwa juu, labda lishakupata kwenye mabega au kwenye kifua, ndo ladondoka sasa. Au limekukosa sasa ndo likateremka linakuja kwenye muundi. Lakini juu lishakupata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka huko kwa mukhtasari, karudi Maka akiwa na huzuni. Mtume sasa anaanza kupokelewa tena kama mgeni kwenye mji wa Maka, kwa sababu Mtume aliporudi katika mji wa Maka, wewe fikiria mtu ambaye ameshaoa, mtu ambaye ana watoto wakubwa, Mtume anarudi kwenye mji wa Maka kama mtu mgeni, mpaka anaomba mtu wa kumkaribisha mwenyeji. Wewe fikiria mtu umezaliwa ndani ya mji, umekulia ndani ya mji, ukaoa ndani ya mji, ukazaa ndani ya mji, ndani ya siku mbili tatu unarudi kwenye mji kama mgeni, mpaka unaomba usaidizi mtu akukukaribisha nyumbani kwake. Basi ni mambo ya maajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaribishwa, akajitolea mtu anaitwa Mut'im ibn Adi. Mut'im ibn Adi akajitolea akasema, mimi mtume yuko kwangu, mimi ndio mwenyeji wake, kwa hiyo msimsumbue, na yeyote ambaye atamuudhi mtume atakuwa ameniudhi mimi. Hebu fikiria jamani, ndugu zangu, mtu mzima hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ana zaidi ya miaka 50. Usifikiri mtume hapa ana miaka 30. Mtume amepewa utume na miaka 40. Wakati huo mtume anapigwa mawe tayari ameshamaliza miaka 10 kwenye dawa. Mtume anapigwa mawe, anarudi kwenye mji wa Maka miaka 50, ana watoto, mtume anapigwa mawe. Mtume anaomba mtu wa kumkaribisha nyumbani aweze kumuhifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala nda akampatia kipumbazo cha moyo wake, kitulizo cha jicho lake, nda akamfungia safari ya kwenda kwanza aonane na manabii. Baada ya hapo akawaona kwa mukhtasar, mtume akapanda mpaka mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala fafarada alayhi wa ala ummatihi hadhihi alibada alazima. Hapo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye akafaradhisha hii ibada tukufu ambayo tunaiona, ibada ya sala. Ibada ya sala ndio ikawa ni mafrudha. Ibada ya sala inafaradhisha zikiwa ni sala 50. 50 sala. Sala 50 ndugu zangu, sala 50 hapa tungekuwa msikitini hapa. Swala 50 hiyo yenyewe magharibi hapa mtu anasoma wadhuha walaili idha saja, tayari watu washaona imechelewa kwa sababu ya kwenda kuangalia vidokezo vya habari. Ingewezekana 50 salat. Huu muda ambao nimezungumza sasa hivi takriban bado dakika kama 10 nimalize sali moja. Watu washakereka hapo, wengine washakimbia. 50 salat tungeziswali ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremka katoka katika huko juu ya mbingu, kateremka ila as-samai sadisa, kafika katika mbingu ya sita. Alipofika katika samai sadisa akakutana na Musa alayhi salam, akazungumza, akauliza Allah amekupatia nini? Akasema innahu faradha alayya 50 salat fi kulli yawmin wa layla, Allah amefaradhisha kwangu ibada ya sala ambazo ni swala 50 zinaswaliwa usiku na mchana. Musa alayhi salam akasema, irji ila rabbika was'alhu takhfif, rudi kwa Mola wako, irji ila rabbik, rudi kwa Mola wako, was'alhu takhfif, na umuombe akupunguzie. Fa inni qad jarrabtu bani Israil falam yutiqu ala dhalika, hakika mimi nimekaa na Bani Israil na jambo la swala hakuna jambo ambalo lilikuwa ni gumu kama hilo. Yani hiyo ndiyo maana ya hadithi hii. Hakuna jambo ambalo lilikuwa ni jambo gumu kama jambo la swala. Hii hadithi haimaanishi kwamba Bani Israil walikuwa wanaswali swala 50, bali ni kwamba mimi nimewajaribu Bani Israili wakashindwa. Jambo ambalo lilikuwa ni kubwa ni jambo ambalo ni la swala, na Allah ameshathibitisha ndani ya Qurani kwamba jambo la swala ni jambo ambalo ni zito. Allah anasema ndani ya Qur'an, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, na hakika hii ibada ya sala la kabira, ni jambo ambalo ni kubwa, ni jambo ambalo ni zito, illa ala alkhashi'in, isipokuwa watu ambao ni wanyenyekevu, watu ambao ni wacha Mungu wa kikweli, wale ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio wataweza kuitekeleza ibada ya sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam fataraddada baina Allah wa Musa, ikawa Mtume sallam anatembea baina rabbihi wa Musa, kati ya Allah na kati ya Musa. Akifika kwa Musa, ngapi? Anasema nimepunguziwa 5, anasema rudi. Ngapi? Nimepunguziwa 5, rudi. Ngapi? Nimepunguziwa 5, rudi. Akaenda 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 mpaka zikabaki swala 5. Sasa ina maana taraddud, kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kati ya Musa na Allah subhanahu wa ta'ala zilikuwa ni mara 9. Na hapo kuna hikma baligha, kuna hikma na siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzunguka mara 9 katika safari hiyo. Lakini katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na kuonyesha ukubwa wa ibada ya sala na utukufu wake, thawabu za sala zikabaki vile vile, thawabu zake ni 50. Thawabu ni 50 kwa zile swala ambazo ni 50. Kwa hiyo thawabu ambazo tunazipata kwa swala 5 tunapata thawabu za swala 50. Sasa hizo thawabu za swala 50 hatujui ni ngapi. Hau tunazijua? Hazijulikani. Hazijulikani idadi yake, tunapata thawabu kiasi gani. Kwa sababu hiyo ndio maana ibada hii ya swala ikawa ni ibada adhima, ni ibada ambayo ni sharifa, ni ibada ambayo ni jalila, na lazima Waislamu tushikamane nayo. Na hii ibada ya swala, miongoni mwa kuonyesha fadhila yake, hii ni ibada ambayo imebaki katika viongozi. Yani kiongozi, ili tuwebaki kwamba huyu ni kiongozi wetu, ma aqama fina sala. Na hivi kwa viongozi wote sawa sawa, haulai umara kanu umara demokratia au umara shar'iyya, cheo ambayo sisi Waislamu tunamtambua fulani kwamba kwetu ana nafasi na ana heshima, an yuqima sala, au anasimamisha sala. Lakini na hapo ndo maana nikawaambia huyo kiongozi sawa sawa awe ni khalifa lilmuslimin, awe ni kiongozi wa Islam, au yakuna amir demokrati, awe ni mtu tuwali, yani mtu mfano ni MP, awe ni kansela, naona yani akiwa na ile nafasi tunamuona na swali, sisi kwa Waislamu tunampa heshima kubwa. Au ndugu zangu nyinyi mnasemaje? Yani hapa Masjid Sunna mfano kansela wetu hapa tuwe tunaswali naye hapa, si mnaona hiyo ni izza? Basi tu kwa sababu tunajua yeye ni ana nafasi ya uongozi, tunamjua yeye ni kiongozi. Kwa hiyo akija hapa tukaswali naye, mashallah, mpaka inawezekana tukamsifu, yule kiongozi bana, lakini anaswali mashallah, anaswali bana, yule tunamuona misikitini bana, kwa sababu ya sala. Lakini lao angesikika anatoa zaka na swali, bado sisi tungemwona ni mtu wa kawaida, kwa sababu hata makafiri pia huwa wanatoa sadaka, huwa wanatoa sadaka, lakini swala hawawezi kutoa swala. Swala haitolewi mchango, hakuna mchango wa swala. Ni wewe uonekane hapa ukiwa umesujudu, ndio unapata izza. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa muda ambao tumezungumzia fadhila ya sala, Na cheo cha sala na nafasi ya sala. Allah akitujalia insha Allah, Allah atuwafikishe katika Jumamosi ijayo tutakuja rasmi na mada ambayo tutazungumzia. Tutakuwa na kitabu ambacho ni jalil, kitabu ambacho ni kitukufu, kitabu cha sifat salati nabii sallallahu alayhi wasallam min awwaliha ila akhiriha kaannaka taraha. Sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam min awwaliha, kuanzia mwanzo swala hiyo, ila akhiriha, mpaka mwisho wa swala hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaannaka taraha, kana kwamba hiyo swala ya Mtume unaiona. Hiyo ni kitabu ambacho tutakuwa nacho insha Allah. Allah tuwafikishe, tutakuja nacho siku ya Jumamosi tuzungumzie ya sala, na tutaanza na mukaddima wa kujua maana sala, neno sala lina maana gani, ambayo tutaizungumzia inshallah katika Jumamosi ijayo. Allah tuwafikishe. Na pia nachukua fursa hii kuwatangazia ndugu zangu rasmi kwamba inshallah kesho baada salati al-maghribi hapa msikitini tutakuwa pamoja na Ustadh Zain Al-Abidin. Tutakuwa naye hapa, atakuwa na darsa. Kwa hiyo muhadhara ambao atakuwa nao, tunawaomba ndugu zetu katika imani, tukipata Waislamu wengine tuwaalike pia waje tusikilize kalima ambayo ataitoa. Walaala yenda ikawa ni kalima yake kama atakuwa na sio. Kwa hiyo itakuwa ni kalima ambayo ni muhimu, kwa sababu muda ambao tulikuwa naye tunafanya naye da'wa, yeye atakuwa na safari. Kwa hiyo ni vizuri watu wahudhurie kalima ya wadaa, neno ambalo mtu anatoa akiwa anawaaga ndugu zake katika imani, huwa ni neno muhimu sana. Na yawezekana neno hilo ambalo Allah anajalia analizungumza likawa ni neno la mwisho kusikia kwake kutoka kwetu, au likawa ni neno lake la mwisho kutupatia sisi. Kwa ni neno ambalo ni muhimu sana, tuhudhurie tuweze kumsikiliza, na Allah atubariki sote. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kwa kuzungumzia huu fadhila ya sala, tunaweza tukachukua kama dakika 5. Kama kuna mtu anaweza akauliza katika hizi fadhila za sala, yani usije ukauliza mfano katika kurukuu mtu anasema nini. Yani unaweza ukazungumza hata mfano kama una la kuzungumzia katika fadhila za swala, wewe hapa unaweza ukaliongezea inshallah kwa muda wa dakika 5. Naam ustaz.
Kama mtu alikuwa katika maisha yake anashughulika na dunia zaidi, kisha Mwenyezi Mungu akamuongoza.
Tayeb. Naam.
Sasa kuongozwa ikawa swala zimempita nyingi sana.
Tayeb.
Sasa ameingia msikitini sasa.
Tayeb.
Hukumu yake ni nini mtu huyu, au afanye kitu gani kuhusu zile swala zilizopita?
Tayeb, vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambo la kwanza ambalo Muislamu atambue katika maisha ambayo tunaishi huwa kuna kitu kinaitwa anadam.
Au ungelirudia hilo swali sababu kuna wengine wasikilize.
Taib, ndugu yetu anauliza kama kuna mtu mfano katika maisha yake alikuwa ni Muislamu lakini ameshughulishwa na dunia sana, dunia imemshughulisha na ikawa katika kushughulishwa na dunia akawa haswali. Baada ya muda, miaka 10, miaka 5, miaka 2, yani akapata taufik kutoka kwa Allah, akarudi katika ibada. Je, zile swala zote ambazo alikuwa anaziswali azifanye nini yani? Jawabu ni kwamba katika maisha ya mwanadamu hasa Muislamu huwa kuna kitu kinaitwa anadam, kuna kitu kinaitwa kujuta. Taib, kujuta ni sehemu katika ibada, bal aslu listighfari ni anadam. Asili ya kuomba msamaha huwa asili yake huwa ni kujuta, kwa sababu laula nadam lamastaghfara al-insan, lau kama si kujuta mwanadamu asingeomba msamaha. Sasa unaomba msamaha gani wakati usikitiki kwa jambo lolote? Ni sawa sawa na mtu umpite alafu umkanyage njiani, katika kumkanyaga alafu uende zako. Sasa uje ajali alafu baadaye uweze kusema samahani. Hili neno samahani maana yake unajuta kwa kile ambacho umekitenda. Hiyo ni sehemu katika ibada. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innal islama yajibu ma qablahu Wa inna tauba tajubu ma qablahu au tamhu ma qablaha. Tauba ambayo mtu anaiomba, tauba ambayo mtu anafanya istighfar na akarudi kwa Allah, huwa inafuta mambo ambayo yametangulia. Bali miongoni mwa fadhila za tauba ni kwamba wewe unaweza ukatubia na Allah subhanahu wa ta'ala akabadilisha yale maovu yako yakawa ni mema kwa sababu ya tauba ambayo umetubia. Kwa hiyo kama mtu huyo ambaye ameacha swala nyingi na kwa sababu dunia ilikuwa imemshughulisha, kwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye muda ule ambapo ametubia anaanzia kwa zile ibada ambazo alikuwa ameziacha. Maulama wakasema fa idha taba fi waqti sala, akitubia ndani ya ule wakati ambao ni wa sala. Mfano mtu ametubia baada salati dhuhur na alikuwa hajaisali salati dhuhur, yajibu alayhi an yusalli adh-dhuhur, ni wajibu kwake aisali salati dhuhur. Qiyasan, hiyo ni qiyas kwa mfano wa mwanamke ambaye ametahirika ndani ya wakati wa salati dhuhuri na sala ya dhuhuri ikawa ishapita, yani watu washaswali jamaa. Mfano salati dhuhuri tunajua huwa inaingia kuanzia saa 7 kasoro, bali saa 6:30 huwa salati dhuhuri ishafika. Kwa hiyo mwanamke mfano akisafika saa 7:30 ni lazima aiswali salati dhuhur, kwa sababu liannaha tahurat fi waqtiha, kwa sababu mwanamke huyo ametahirika fi waqtiha, ndani ya wakati wa swala hiyo. Maneno hayo tumeyafahamu. Hiyo ndivyo ambavyo mtu inabidi afanye. Kwa hiyo mtu akirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala hajajalia ndani ya dini kupatikana uzito. Na miongoni mwa uzito ambao mtu anaupata ni kulipa swala za miaka miwili. Haiwezekani. Kwa sababu haiwezekani, na ni jambo ambalo hata ukiambiwa linawezekana huwezi ukalitekeleza. Mfano fardhisha linawezekana, wewe utaliweza wewe? Huliwezi. Kwa hiyo wama ja'ala Allahu fi dini min haraj, wama ja'ala Allahu alaykum fi dini min haraj, Allah hajajalia ndani ya Uislamu, ndani ya dini kuwa na uzito. Madamu unatambua umetubia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, afa Allahu amma salaf, Allah amekusamehe na akusamehe kwa yale ambayo yamepita. Sasa wewe ndio uanzie katika ile ibada ambayo iko ndani ya wakati wake na uendelee na kutekeleza ibada kama hiyo. Allahu a'lam bisawab. Naam. Barakallahu fik. Taib, ile muda wa dakika 5 ambazo tulikuwa tumetoa zimeisha. Kwa hiyo shukran, jazakumullahu khair. Allah jalie. Nataka kuuliza sasa. Naam.
Mtawaza swala
Naam.
na dhuhuri imekupita
Naam.
mpaka ya alasiri, kama kumshughulisha na kazi zako za
Taib.
tuseme kazini, na dhuhuri imekupita au tuseme alasiri imekupita mpaka magharibi,
Naam.
je, alasiri utaiswali?
Taib, hiyo na swali jingine linaulizwa ni kwamba je, mfano kama kuna mtu ambaye shaghalatihu dunia, dunia imempeleka mbio, kamshughulisha, akapitwa na swala yoyote, mfano salati dhuhur ikafika wakati wa alasiri, au salati al-asr ikafika wakati ambao ni wa magharibi, hajaiswali, huyu ni lazima aiswali swala kama hiyo, kwa sababu ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo. Na tukisema liko ndani ya uwezo, si fursa kwamba imeshapewa mtu kama wale ambao wanazikusanya swala zote wakati wa isha. Yaani ametoka mbio nyumbani saa 11 huyo. Na watu ndugu zangu tukiwachunguza, mimi nishajaribu kuwachunguza watu hao. Hao watu nilipowachunguza nikakuta huwa si kwamba wametoka saa 11 labda, basi tu kwa sababu ashajua atazikusanya, ametoka saa 1 tu nyumbani. Ametoka nyumbani saa 1 tu, si kwamba umetoka labda saa 11 labda alfajiri. Saa 1 tu huyo kapanda matatu anaenda town, kashinda kazini huko. Tena yawezekana kazi yake ni half day. Imefika saa 6:30 huyo kala kona, kaingia mtaani, kazunguka, wenda ameenda kwenye madraft yake, kaenda kwenye mapool table, kazunguka huko, anarudi nyumbani, anakuja kuzikusanya. Yani ana kikona chake kule nyumbani. Kile ni kikona cha kuzilipiza hizo swala.
Hawa ni watu ambao wanafanya vita na dini hawa. No? Hawa wanafanya vita na dini. Yaani wanafanya istihza na dini. Hizi ibada ambazo naziswali siwezi nikakwambia kwamba ghairu makbula, kwa sababu hiyo si dhamana yangu mimi kukwambia hivi. Wewe unajua umezitekeleza kwa ajili ya Allah, Allah ajalie zikubalike. Lakini kumbuka wewe tastazi bidini, unafanya mzaha na dini. Sasa wewe ambao alasiri imekupita umeenda mpaka swala ambayo ni magharibi, kwanza jifikirie, hiyo ndo mlango wa wanadamu. Kwa nini alasiri imenipita? Kilichosababisha alasiri imenipita ni kitu gani? Ni michezo, ni upuuzi, ni mambo ambayo ni ya kidunia kikweli, au ni ile dunia yenyewe? Maanake ndugu zangu, fikirieni, kuna dunia kikweli na kuna upuuzi. Adunia kulluha lahawun wa laghaw. Taib, dunia yote ni upuuzi na mchezo, lakini kuna kitu kinaitwa upuuzi ambacho kiko ndani ya dunia, ambacho huwezi ukasema ni dunia, ni upuuzi kando. Tutoe mfano hapa. Hapa kuna kiwanda cha mbao hapa. Wewe umo ndani huko na misumeno na maranda na ile mashine rrrr. Wewe uko kwenye kazi. Alafu kuna yule mtu ambaye yuko anasukuma vifuniko vya chupa za maji vya blue na vingine vya bia. Ndugu zangu, hawa watu kweli wanalingana? Hawa watu hawalingani. Huyu ni mpuuzi, huyu ameshughulishwa na dunia. Sasa huyu ambaye yuko kwenye kiwanda na ambao huyu ndo tumpatie nafasi, ameshughulishwa na dunia, lakini huyu ni mpuuzi. Huyu ni mpuuzi ambaye hakujali kwamba anashughulikia watoto wake au mke wake, ndo kapelekwa mbio. Huyu upuuzi, shetani ndo kamdanganya tena vibaya sana na kamchezea. Sasa hawa ni watu wawili tofauti. Sasa wewe ujute kwa ajili ya Allah, juta, na ukishajuta tekeleza hiyo ibada. Ibada ambayo unaitekeleza kuna njia mbili. Njia ya kwanza, unaweza ukatekeleza ibada ambayo iko ndani ya wakati wake, na hiyo ndio jambo ambalo ni la wajibu. Tekeleza salati ambayo ni salati al-maghribi ambayo iko ndani ya wakati wake. Baada ya hapo tekeleza swala ambayo ni alasiri ambayo imekupita, lakini umuombe Allah msamaha kwa kosa ambalo umelitenda, kwa sababu ni kosa ambalo ni kubwa. Njia ya pili, unaweza ukatekeleza ibada ambayo ni alasiri alafu ukatekeleza ibada ambayo inafuata, na hiyo ni wakati ambapo swala zikiwa zimekuwa nyingi. Mfano, umepita salati dhuhur, ukapita salatu al-asr, ukapita salatu al-maghrib, ikafika wakati ambao ni wa isha. Hadithi sahihi iko ndani ya Bukhari kwamba Mtume katika vita ambavyo ni vya Khandaq na vita pia vya Tabuk walipita na swala nyingi kwa sababu ya Mayahudi na kwa maadui wa Uislamu ambao waliwashughulisha sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, malla Allahu quburahum wa buyutahum naran lima shaghaluna an salati al-asr hatta ghabat ash-shams. Allah subhanahu wa ta'ala ajaze katika makaburi yao na katika majumba yao moto kwa sababu wametushughulisha na swala ambayo ni alasiri mpaka jua likazama. Kwa hiyo swala hizi ziliswaliwa vipi? Ikaswaliwa dhuhur, thumma al-asr, thumma al-maghrib, thumma al-isha. Hii ndiyo hadithi ambayo iko ndani ya kutubu sunna, namna swala hizo ambazo zimelipwa, na hiyo hadithi itakuja kuitaja namna ya qada'u salati katika milango ambayo inakuja. Sawa ndugu yangu? Sasa ikiwa mtume amejuta hali ya kuwa alikuwa ndani ya ibada akajuta, je, mtu ambaye atakuwa katika pool table itabidi ajute mara ngapi? Mtume alikuwa ndani ya jihad, mapanga yanapita, anawaza swala. Unaona? Na wewe uko unasukuma kete. Kwa hiyo lazima mtu ajute na asikitike kwa jambo hili. Sasa itabidi mimi nibaki hapa mpaka Isha, na mimi nilikuwa nataka kuondoka. No.
Kidogo swala nyingi kwenye safu nazo, maana kufunga safu vizuri, lakini sasa kwenye kufunga safu swala iendelee, imamu yaendelee, huku unaona wengine mara miguu inasonga huku inarudi.
No.
Sasa huko hapo kuna kero lingine hapo.
Tayib. Sahihi. Swali linaulizwa ni kuhusu masala ya kupanga safu. Masala ya kupanga safu yote hayo inshallah tutakuja kuyazungumzia, lakini ngoja tugusie kitu ambacho watu hawajaelewa katika kunyosha safu. Ni mambo mengi. Miongoni mwa jambo la kwanza ambalo watu hawajaelewa ni namna ya kulinganisha miguu na mabega, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wahadhu baina almanakib wal aqdam, Watu hili neno hawajalielewa. Watu wanaelewa hadhu baina almanakib wal aqdam ni kwamba mabega yagusane tu, si kugusana mabega tu, bali wewe mwenyewe pale uliposimama kwanza ulingane mabega yako, kipimo cha mabega. Yani mfano mabega yako ukipima, ukakuta wewe mabega yako yanachukua futi 1.5 kuanzia hapa mpaka hapa. Unaona? Pia miguu yako ukisimama inabidi ichukue nafasi ya futi 1.5. Si maneno hayo umenielewa? Ndio maana ili mimi nikiwa nimesimama kando yako, mimi mfano mabega yangu ni futi 1.25, ndipo nitaweza kugusana na mguu wako na mabega yako. Na ukiangalia watu wengi wako tofauti. Ukiangalia watu wengi mabega yanakuwa ni makubwa, na hiyo ni kawaida. Namna unavyotembea huwezi ukatembea kulingana na mabega, watu watakushangaa njiani. Unaona? Lakini unavyosimama lazima upime kuanzia hapa mpaka hapa. Je, kunalingana na haya mabega? Ukiwa umefunga mikono, je, mabega yanalingana? Hiyo ndio maana wahadhu baina almanakib, linganisheni kati ya mabega wal aqdam, na nyayo za miguu. Kwa hiyo we mwenyewe kwanza lingana mwenyewe kabla ya kulingana na mtu. Alafu ukishalingana sasa, jambo la pili, angalia uko upande gani. Ukishajikuta uko upande ambao ni wa imamu, yule ambaye anakusumbua yuko upande ambao ni wa ukuta, usishughulike naye. Shughulika na yule ambaye yuko upande wa imamu, kwa sababu wewe hauna kosa. Mwenye kosa ni yule ambaye anakusumbua, ambaye yuko upande wa ukuta. Hata kama ukiona amesonga amekukimbia, usimfuate. Wewe fuata yule ambaye yuko upande wapi? Yule ambaye yuko upande wa imamu, kwa sababu yule ndiye anakuwa amekosea, wewe hujakosea. Hatua ya pili hiyo. Hatua ya tatu ambayo inafuata katika kulinganisha mabega na miguu, mtu akishalinganisha mabega na miguu, ahakikishe hivi vidole vyake vimeangalia kibla. Hiyo ni hatua ya tatu hiyo. Vikishaangalia kibla, yani usilazimishe kukaa hivi. Kuna watu wengine kwa sababu ya kupenda kulinganisha safu, unakuta miguu yake imeshakaa hivi ili aweze kulingana na mwenzake ambaye amekaa hivi. Hili ni kosa. Wewe hakikisha miguu yako, kwa sababu hii swala unavyokuwa unaiswali, kwanza chunga mambo mawili. Unaswali kama wewe, alafu unaswali pia kama jamaa. Sasa ni lipi ambalo ni la msingi kujaliwa na kuchungwa? La msingi kwanza, chunga swala yako wewe mwenyewe, kwa sababu swala yako inaweza ikabatulika na ya jamaa ikawa imeswihi. Sasa utakuwa umefaidika. Lakini swala yako ikiswihi na ya jamaa ikaharibika, wewe una hasara, kwa sababu kwanza umekuja wewe mwenyewe kuswali. Kwa hiyo hakikisha miguu yako imeangalia mbele, alafu sasa huyu kama yake itakaa hivi, usishughulike naye kumtafuta. Wewe elekeza miguu yako mbele, alafu yeye ndiye ambaye apange mguu wake. Hata kama mkiona mmechonga M, angalia aliyechonga M ni nani, ni wewe au ni yeye? Sio tunafahamiana? Angalia aliyechonga M ni nani, wewe au ni yeye? Kwa hiyo kama wewe hujachonga, wewe tulia hapo ulipo, wewe uko sawa, mwache yeye achonge yake. Taib. Jambo la nne ambalo lafaa kuchungwa katika swala, kinacholinganishwa katika safu hakulinganishwi vidole, kunalinganishwa hizi. Na hiyo pia ndiyo maana nyingine ya wahadhu baina almanakib wal aqdam, linganisheni hizi, ndio alka'b. Hadithi ikaja ya Anas, hadithi ikaja ya Hudhaifa, hadithi ikaja Ibn Mas'ud kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitupanga safu anahakikisha yusawi alqadam bilqadam walka'bu bilka'b, mguu kwa mguu, nyayo kwa nyayo, walka'bu bilka'b, mpaka hizi macho za miguu zinagusana. Kwa hiyo kinachochungwa si vidole, kinachochungwa ni huko. Lakini hayo yote, angalia zile nidhamu zote nne ambazo nimekutajia, lazima uchunge kwanza we mwenyewe umesimamaje, uchunge miguu yako imeengelea wapi. Usishughulike na mtu kwanza, kwanza shughulika na wewe kwanza. Pili, angalia, je, wewe uko upande gani wa imamu? Ukikuta uko upande wa imamu, mfano imamu yuko hapa, wewe uko pale, anayekusumbua yuko pale, yule achana naye, achana naye, yule atakupoteza swala yako, shughulika na huyu ambaye yuko upande wa imamu.
Nyinyi mkinyoka vizuri na yule akawa amepotea, yule asikushughulishe, kwa sababu nyinyi swala inaanzia pale kwa imamu na walioko nyuma yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, liyaliani, wanifuate mimi, ulunnuha, wanifuate mimi watu ambao wana ilmu na akili timamu, ndio wanifuate kwanza. Swala inaanzia kwa imamu na pale nyuma yake, alafu uzuri wa swala unasonga kule. Ikiharibika usishughulike nako, shughulika kwanza nao. Sasa yule akiwa ameshasoma akajua kama utakavyoeleza, na yeye ndo arudi sasa, arudi kule, swala itakuwa inakamilika na inanyoka. Jazakumullahu khaira, shukran wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.